Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Huyu ni Mama Moses au Nabii Keren na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Natumainia unaendelea vizuri rafiki yangu, na ulinzi wa Bwana uendelee kukufunika. Bwana endelee kukutunza pamoja na familia yako. Bwana endelee kukutunza na neema ya Bwana isikupungukie. Haleluya. Najua ni muda mrefu nilikuwa sijapata kibali. Pia huwa sipendi kuongea vitu vya akili yangu, huwa ninapenda pia Bwana huwa ananifunulia vitu na kudhibitisha na maandiko matakatifu. Nisiwe ninakuja tu kimwili ya, ni vibaya mno kuhudumu au kuifanya kazi ya Bwana kimwili tu. Tunaacha Roho Mtakatifu mwenyewe awe anatuongoza, maana Roho Mtakatifu akikuongoza ni vizuri sana, uweze ukapotosha watu. So napendaga Roho Mtakatifu awe kiongozi, yeye mwenyewe aone niambia, ongelea hichi, sema na wajakazi wangu kuhusu hichi. Amen. So leo nimekuja kuambia baadhi ya vitu ambavyo husababisha wanawake wengi wa Kikristo kuingiliwa na hizi roho chafu, mapepo, majini, mikuli, wanasema nyingine nini, mizimu. So ni vitu tofauti tofauti, lakini yote tu ni mapepo. Haleluya. Sasa nadhani kuna inawezekana unajua na wewe baadhi ya vingi ambavyo inasababishaga wanawake wengi, sababu kuu au kubwa ambazo zinasababisha wanawake wa Kristo, kwa nini nao upagawa na pepo? Kwa nini makanisani unakutaga wanawake wanapenda sana ibada? Hata ukienda kwenye makanisa unakuta wanawake ni wengi, lakini wengi wao tena wana mapepo. Wanakuta wanawake wengi wana Roho Mtakatifu, lakini hao hao ambao wana Roho Mtakatifu baadhi yao moja wana mapepo. Kwa nini ni wanawake ndo uwe wanaingiliwa na mapepo kiurahisi namna hii? Tatizo ni nini? Je, mapepo yanapenda tu kukaa ndani ya mili ya wanawake au kosa liko kwa wanawake wenyewe ndo wanafunguaga milango ili mapepo wavamie, tofauti na wanaume? Bwana Yesu atuonee huruma sana. So kuna vitu vingi, baadhi ya vingi tunavifahamu na tunavijua, na labda unaweza kuwa hujui ni nini ambacho kinasababisha sana wanawake wengi makanisani wanamcha Mungu na wengine wameshaacha dhambi, wamebatizwa kwa maji mengi, wameshamkiri Yesu Kristo kuwa Mungu na Bwana Mwokozi wa maisha yao, wanajitahidi kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Wengine wameacha kabisa, kama ni kufanya vitu vya ambavyo walikuwa wanafanya zamani vibaya ambavyo havimpendezi Bwana. Wengi wamejitahidi kuviacha ili wampendeze Mungu, lakini still unakuta mtu anaota eti ndoto bado yuko porini anafungwa, au ni mtu wa kukimbizwa kimbizwa, au mara nyingi anajikuta kwenye mazingira yenye aliwahi kuishi zamani vijijini, au sehemu tu kwenye aliwahi kuishi zamani na umeshaga toka hapo miaka na miaka, lakini yeye bado anajionaga huko. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wengine unaweza utakuta sehemu ambayo alikuwa anaenda kukata kuni au kuchota maji au kufanya kitu chochote kile, ndio anajikutaga kila wakati akiota yuko huko. Ni lazima aone wale marafiki zake au kama ni ndugu zake au familia wako kule kuna alitokaga, na wakati yeye ameshakuwa nchi nyingine. Bwana Yesu atuonee huruma sana. Mimi niliwahi kuishi kambi ambayo inaitwa Lugufu, lakini sijawahi kuota niko kule, wala huwa siotagi. Haleluya. Lakini kuna watu leo atakwambia ndoto zake ni kila siku anajionaga kwenye Nyarugusu. Utajua kabisa mtu amefungwa huko, nafsi yake imefungwa huko. Haleluya. Bwana Yesu atuonee huruma sana.
Wengine wanakuta yuko Canada, lakini yeye anaotaga yuko Kongo na marafiki zake akiwa watoto, kila siku anajionaga yuko Kongo. Aliwahi amefungwaga huko, ndio kwenye yuko nafsi yake. So na inasababishaga watu kutokuendelea na kimaisha hata kiroho, kwa sababu umefungwa. Bwana Yesu atuonee huruma sana. So wanawake wengi, haijalishi anaingia kanisani, ukiwa kuna wengi wanaota vimandoto ambavyo havieleweki. Wengi wamefungwa na majini, mikuli, mapepo, roho chafu chafu ziko ndani ya wanawake, na ndio wanapenda sana ibada sana. Wanawake tunapenda sana ibada, tunajitahidi tumpendeze Mungu, na kuna baadhi ya wengi wameshaacha mapambo, wameacha kabisa, lakini bado wana mapepo. So unakuja kushangaa huyu mtu mbona ajipambagi? Na mapambo ndio mlango mkubwa ambao unafanyaga mwanamke kuwa na pepo, kuvamiwa na mapepo. Kwa nini tu bado hana roho chafu ndani yake na wakati hajipambagi, hasukagi? Ni vya mikono, kwa sababu ya mikono navyo vinafungua milango ya mapepo. Lakini utakuta mwanamke ni vya mikono hasukagi, huwa haweki kitu chochote nyuma na kuchanua, lakini still kuna vitu ambavyo vinamsumbuaga. Utakuta labda anaotaga ndoto anazini na mume wake kila siku, lakini hajipambagi, hasukagi, anavaa manguo kabisa ya kujiachia ambayo haimbani, lakini bado anaota ndoto anazini. Wengine wanaotaga ndoto anazini na wanawake wenzake, wengine wanaota anazini na mwanaume ambaye hafahamu, au anazini na mwanaume ambaye anafahamu, au mume wake. Hiyo inakuwa ni majini mahaba, mapepo ambayo amevaa sura ya mume au rafiki au ndugu au mtu wa karibu. Bwana Yesu atusaidie na atuonee huruma, kwa sababu na pia kuna wengine ukuta anaona boyfriend wake ambaye aliwahi kupendana naye wakati angali kibinti, na anaotaga anatembea naye, unakuta huyu mwanaume labda alikuwa na maagano fulani ya kipepo au na wewe majini, ni lazima nawe pia ya kuingia. Na maana kwa vizuri kama uko binti uko kwenu kuanza kutembea na wanaume kabla ya ndoa, kwa sababu ule mwanaume ambaye ulitembea kama na majina na maagano fulani, kwa sababu unapotembea na mtu kwenye unapozini kufanya tendo la ndoa, tayari damu ya yule mwanaume mumekuwa mwili umoja kwenye ulimwengu wa roho. So amekuwa tayari ni mume wako, mumeunganishwa. Maana unakutaga zile roho chafu ambazo iko nazo zinaweza kukufuata na wewe. Maana ni vizuri kutulia. Haleluya, Bwana Yesu atusaidie sana. Unakutaga makanisa ni wanawake ni wengi, na ni jambo nzuri, sio mbaya. Tatizo ni kwamba kwa nini wanawake hawabadiliki au hawaendelee, wapige hatua? Kwa nini wengi wao wana maroho machafu? Ukienda hata kwenye makanisa manabii wa uongo, wanawake ni wengi sana, na wengi wao ndo huwa wanadondoka kila wakati. Utakuta sehemu zote wanawake ndo wanadondokaga na mapepo, wanawake ndo wanakuwa kila wakati matatizo mbalimbali, mara hichi mara hivi mara hivi, wanawake wanawake. Bwana Yesu atusaidie sana ndugu zangu. Namba kubwa ya wanawake imetawaliwa na roho chafu. Haleluya. Makanisa ambayo haimpendi Mungu kama hizi makanisa za Kiislamu, utakuta wanaume ni wengi kwa sababu hawahonyi dhambi ya zinaa. Wanakubali mwanaume kuwa na wake wanne, na unajua wanaume wengi wanapendaga sana mwanaume ili ajione yeye ni mwanaume, ili ajione ameheshimika, ili ajione kabisa yeye ni mume kabisa, ni lazima awe na mwanamke mwingine nje au wawili watatu. Na ndio maana ingekuwa eti wanaume hata watu wa Kikristo, Bwana akiwapa nafasi eti nimesema Bwana aseme kwamba ameona ni vyema wanaume waoe hata wawili watatu, utaona gisi wanaume watakavyochukua wanawake, itakuwa ni hatari. Saa ya asili ya mwanaume anapendaga awe na wawili watatu, na ndio maana kutaga hizi madini za uongo zimejaa wanaume wengi, lakini ukiona makanisa ya kiroho ambaye anaonya dhambi, ambaye anamwabudu Mungu wa kweli, wanawake wanakuwa wengi kuliko wanaume, kwa sababu wanaume wanaona wakiingia humo hawatakuwa huru kuzini na kufanya mambo yao machafu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Lakini japokuwa na makanisa ya kiroho pia umo umo utakuta mwanamke anaweza akaombewa leo pepo likamtoka, lakini mwanamke baada ya mwaka tena akikuja kuombewa tena zinarepuka. Kwa nini inakuwa hivyo mara kwa mara? Wanawake ndo wanavamiwaga na miroho michafu. Je, tuliumbwa ili miili yetu iwe hekalu ya mapepo? Na wakati maandiko matakatifu yanasema kwamba tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu aliumba mwanamume na mwanamke kwa mfano wake. Haleluya! Hata yule akasema siku za mwisho Bwana atamimina Roho wake Mtakatifu juu ya watu wote, wanaume na wanawake wote watajawa Roho. Haleluya! Lakini utakuta mara nyingi wanawake anaweza kuwa amejawa roho, lakini pia ana kipepo ndani yake. Akiombewa ni mapepo yanarepuka, au kama yatarepuka lazima atatapika vimoja vitu, na kama anaweza katapika, lakini utakuta mtu wa macho ya kiroho ataona kabisa huyu mtu hayuko sawa na pepo ndani yake, kwa sababu sio kila pepo amina huwa analalamika au huwa anapiga kelele. Kuna mwingine mtu anaweza kuwa anafungulana na mapepo na ametulia tu chini anaombewa na pepo ikamtoka na watu wasijue. Wako wengi sana. Bwana Yesu atusaidie, maana tunahitaji neema macho ya rohoni. Sasa yeye mwenyewe lakini ukimuuliza huyo mtu atakuona mara nyingi ni mtu ambaye huwa anavamiwa na wachawi sana, nini, anaota mandoto za ajabu ajabu, kwa sababu ana miroho michafu ndani yake. Haleluya. Na nina list ya baadhi ambavyo Roho wa Bwana alikuwa ananiambia, maana nimeandika ili nisisahau kwa sababu ni vingi, nikajitahidi kuandika. Yes. Na kuna zingine zimenishangaza mi mwenyewe ambavyo nilikuwa kabisa sijawahi kusikia kwa mtu yoyote, lakini Roho wa Bwana aliniambia hii nayo inasababisha mtu yoyote kuingiwa na pepo. Ukifanya hichi kitakufanya uingiwe na pepo. So nitaenda nataja baadhi ya vimoja ambavyo mnavijua, na sio kila mtu anaweza kuwa labda ni mara kwanza kusikia. Chukua hatua. Lengo kubwa la kuja kukuambia hii ili uchukue hatua, ili uepukane na hivi vitu. Amen. Ili uepukane na vitu kama na hivi. Maana pepo anapomtoka mtu huwa anatangatanga, baadaye huwa analeta wengine saba ili waje sasa kukubaki kuta hauko vizuri na Mungu, anaingia wote. Ndio maana unakuta hali yako ile ya mwanzo inakuwa, yani hali ya sasa itakuwa mbaya zaidi kuliko ile ya mwanzoni, kwa sababu tayari ule pepo ameenda kuita wengine wenzake waje kumsaidia. Bwana Yesu atuonee huruma na atusaidie ndugu zangu. Sasa kukutajia vitu kama na hivi ambavyo vinasababisha mtu kuingiwa na pepo ni kwa sababu ujitunze. Amen. Uwe makini. Mwili wako wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, mwili wako sio hekalu ya mapepo. Haleluya. Maana pepo huzaa uovu ndani ya mwili wa mtu. Pepo haitakaa ndani yako kama Waislamu ambao wanakuambia wao kuwa na majini sio vibaya, ni sawa, eti anakulinda. Huo ni uongo wao. Na Waislamu wengi wameangamia kwa kukosa maarifa. Wengi wamefugana na mapepo ndani yao na majini, na utakuta jini likimwambia. Kuna mmoja ndugu yetu ya familia wa mbali sana alikuwa ana majini ukuta na alikuwa kabisa kwa sometime atamwambia hivi, mumevamiwa, wachawi wamekuja. So alikuwa anamwambia kabisa vitu na inawadanganya hivyo, unakuta wanakesha, inataja na itataja kabisa majina fulani na fulani wachawi, na kweli ni wachawi. So jini ni jini, naweza kukuambia huyu ni mchawi, lakini haijamaanisha eti yeye ni nzuri. So mwishowe jini kazi yake ni kuja kuharibu maisha yako, kizazi chako. Kuna wengine wakuta wanadanganywa na hizi roho, hizi mapepo ambazo zinajiita mababu, zile ni mapepo. So unakuta hilo lipepo ambalo linaliita mimi ni babu yako, mimi ni bibi yako, inakuwa inamuonesha kabisa shida likitokea kwenye familia, linasema chukueni hii dawa hii na hivi, na wakifanya hivyo wanapona. Mtu mbaya akitaka kufanya jambo fulani linasema lile pepo. Sasa wanafikiria kumbe mababu kumbe ni mazuri, natuambia siri za adui, natufunulia vitu vingi. Unakuta huyo mtu anaanza kulitunza na kulianza kuliabudu hilo lijini, eti ni babu yangu. Huruma sana, kwa sababu kutokuwa na maandiko, kutokuelewa neno la Mungu.
Hakuna mahusiano kati ya watu waliokufa na watu walio hai. Unapokuwa una mababu ndani yako, ujue wewe una pepo, na mwisho hilo pepo linakuja kukuua, litazaa magonjwa makali yasiyoeleweka, makansa, madiabiri, mara presha. Utakuwa na vitu vya ajabu, watoto wako wataishi maisha ya shida, kizazi chako chote kitakuwa kimelaaniwa kwa sababu unatunza hiyo mizimu ndani yako. Bwana Yesu atuonee huruma sana. So huu ni upotovu, elimu potovu ambayo imekuja ulimwenguni na iko ndani ya makanisa kudanganya sana watu kwamba mababu watakusaidia, wanatunzaga watu, wanalinda watu. Uongo. Ambaye anatulinda ni mwenyewe Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, ndio mlinzi wa kweli. Neno la Mungu linasema kwamba mlinzi hata aulinde mji, Bwana asipoulinda mji huo, aulindaye akesha bure. So haijalishi una majini mangapi, una mizimu mingapi, una sijui vitu vingapi ambavyo vinakutunza, umechanjwa chanjo ngapi ndani ya mwili wako, usipokuwa na Yesu Kristo wewe ni bure. Muda wote na saa yote adui anaweza kukuondoa katika dunia hii. Ndio maana mtumainie Bwana, ishi maisha matakatifu ya kuogopa dhambi, tafute Mungu katika kuomba, katika kufunga, katika hali ya kujikana, hali ya utakatifu. Huyu sio wakati wa kwenda unakimbizana na anasa na mambo ya dunia hii, hapana. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. So takwenda kusomea list na nitaanza kwa yale ambayo tunayafahamu. Mavazi ya aibu. Mavazi ya aibu ni mlango mkubwa sana ambao mnasababisha wanawake wengi kuingiliwa na roho chafu. Unaweza kuwa unajua hichi kitu, unaweza kuwa mara kwanza kusikia. Kama una nguo yoyote ile ambayo inaachaga baadhi ya sehemu zako za mwili wazi, ni mlango tayari umeshaachia wazi adui, pepo, jini, mkuli ukuingie. Mikuli inakuwa sometimes unakuta unaombewa na mtu wakaona ndani ya mwili wako mna vidudu. Kuna vidudu vya kichawi ambao unakutaga mchawi anatupa kidudu ndani ya mwili wako. Unakuta mtu yuko na mjusi ndani ya mwili, kuna ambao wana minyoka ndani ya mwili, kuna ambao wana misamaki ya kipepo ndani ya mwili, kuna ambao utakuta wakimwombea anakuta yuko na kinyonga, yani vidudu vya ajabu ajabu vya kutisha ndio vinakaa ndani ya mwili wa mtu. Sasa hivyo kazi yao inakuwa ni huwa vinazahana, na vikiweza kuzahana hivyo unakuta mtu anatabika, anateseka, lakini akienda hospitalini wanamwambia wewe ni mzima, huna tatizo. Na utakuta wengine wanasikia vitu vinawatembea mgongoni, mara kichwani, mtu anajisikia kabisa kitu kinamtembeaga ndani ya mwili, nyoka ndani ya mwili au kidudu fulani, kitu fulani, wala atajua ni nini, lakini anasikia kuna vitu vinamtembea mwilini. Utakuta mavazi yako, chunguza mavazi gani ambayo unakuwa unavaa. Haleluya! Inaweza kuwa ni mavazi ya kubana, inaweza kuwa inajistiri lakini imekubana, inaonyesha maumbile yako. Kwa nini ni mlango mkubwa? Kwa sababu mavazi hayo hayampendezi Mungu. So wakati mtu wa giza anataka kukuroga, atasimamisha hatima za mashtaka, sema huyu mtu anavaa mavazi ya aibu, haya ni mavazi yetu. So malaika ambaye anakuchungaga hata kuwa na nguvu ya kumzuia hiyo pepo isikuingie, kwa sababu tayari Bwana anatembea na neno lake, ataacha na kuingia. Ndio maana unakuta Wakristo wengi wanaomba, wanaabudu Mungu, wanatoa sadaka, hawachelewagi ibadani, lakini bado anakuambiaga, anasikiaga vitu vinamtembea mwilini. Utakuta ni mavazi yasiyompendeza Mungu. Bwana anatembea na neno lake. Haleluya! So chunguza mavazi yako ya aibu ambayo unakuwa unavaa, na inaweza kuwa pia sio mavazi ya aibu, lakini yakawa ni mavazi ambayo yana masaini, hizi sign za kipepo. Haleluya! Nadhani nimeshaongelea hivi vitu sana, kama ukivaa nguo ambayo ina saini za kuzimu ni rahisi pepo kukuingia. Nimeona nirudilia kwa sababu labda kuna wengine wanaweza kuwa kia mara kwanza kusikia, ikapate kukusaidia. Na mara nyingi kitu kikiongelewa mara kwa mara, mtu huwa Anakumbuka, acha niacheke kwanza manguo yangu, kwa sababu adui kazi yake, unaweza kuwa unanisikiliza hata sasa hivi unaniona hapo, lakini ukajua kabisa una mavazi, baadhi ya mavazi yako yana midoli imeandikwa andikwa, mara ina mipicha ya mbwa, mipicha ya paka, mipicha ya vitu vya hatari hatari vya kutisha, au minyama, mikuku, mibata. Unakuta nguo yako imechorachora mibata hivi, yani ina misaini au minyama minyama fulani, mapicha fulani fulani kwenye nguo, lakini ukakuwa hivyo unapuuzia, kumbe ni mlango mojawapo wa adui kukuweza kwa sababu ya hicho kitu ambacho kuna kwenye nguo yako, hiyo picha ambayo kwenye nguo yako. Sasa chunguza, fanya research, angalia manguo yako yote yakoje. Je, yanampendeza Bwana? Haleluya! Ni lazima uangalie, usipuuzie wala kudharau, kwa sababu tunaposoma maandiko matakatifu, ile andiko huwa tunalijua wote. Tasoma kwa jina la Bwana Petro anavyotuambia hapa. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya 3. Okay, tunasoma kwa jina la Bwana. Petro wa kwanza 3:3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Amen. So ni lazima uangalie kujipamba kwako. Je, ni kwa nje? Ndio tunaambiwa kuhusu kuvalia mavazi. Lazima mavazi yako yawe yenye kujistiri. Haleluya, kama mwanamke mcha Mungu. Na maandiko ni mengi sana ambayo yanaongelea kuhusu mavazi ya kikahaba. So Bwana hapendi kabisa mwanamke kuvaa manguo ya kikahaba. Haleluya, kwa sababu yatakufanya wanaume wakutamani, mapepo pia yatakutamani vile vile. Sasa lazima uwe makini. Na maana unakuta wanawake wamejana makanisani, lakini kwa sababu ya kuvaa kwao kwa aibu kunasababisha wao kuingiliwa na mizimu na mapepo na roho chafu, kwa sababu kuvaa nguo ya aibu ni dhambi. So mlango mkuu ambao unafungua mapepo ni dhambi. So kuvaa nguo ya kubana au manguo ya yenye haifai ambayo impendezi Mungu ni dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana unapotenda dhambi wewe ni wa Ibilisi, na Ibilisi kazi yake ni nini? Kuharibu maisha ya Wakristo, kuharibu maisha ya wanadamu. Bwana Yesu atusaidie. Makeup, kitu kingine ambacho kinasababisha sana wanawake wengi kuwa na mapepo ni kwa sababu wanapaka ma makeup, na makeup ni vitu vya kuzimu. Shetani ameleta ma makeup ulimwenguni ili wanawake uharibike. So unapopaka makeup tayari umeondoa ule uasilia wako. Ni kama vile unamsaisha Mungu, Bwana, mimi nataka nisiwe na nyuso za hivi, ziwe hivi. Bwana, hii rangi yangu siitaki, ningetaka iwe hivi. Sasa unakuwa unabadilisha muonekano wako. Ndio maana ni dhambi kupaka makeup. Mara nyingi mtu akiwa amepaka makeup, kama unakuta ni ya mara kwanza wewe kumuona huyo mtu, alafu siku nyingine ukamkuta ameiondoa, hautajua kama ni yule mtu ambaye uliwahi kumuona ya mara kwanza amepaka ile makeup. Unakuta amebadilika, amekuwa na sura ya tofauti. So Bwana Yesu atusaidie. So makeup pia inasababisha wanawake wengi kuwa na mapepo, kwa sababu makeup ni dhambi. Haleluya. Na kuna ma makeup ambazo zinakuwa na makodi za kipepo ndani yake. Maana kutaka watu wengi ambao wanatawaliwa sana na wamejizoesha sana kupaka makeup, unakutaga hata ngozi yao tu, hata kuzeeka huwa wanazeeka haraka. Unakutaga bado ni mdogo, lakini anaanza kuonekana mtu mzima, sura imekomaa, imekakamaa. So makeup ni mlango mkubwa sana wa pepo kuingia. So ni kama vile unafungua mapepo njooni, ni kama vile unayaita. Unapopaka makeup utakuwa unavutiwa na vitu vya kuzimu, majini, mapepo, mikuli, mizimu, kila kitu utakuwa kinakufuata kwa sababu umepaka vitu vyao. Ni dhambi. Kujipamba kwetu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Vyote hivi havimfurahishi Mwokozi wetu Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Na kuna maandiko mengi sana ambayo yanaongelea kuhusu mapambo. Ukiona ambao walijipamba, ukisoma kitabu cha nimeandika Wafalme 9:9-30, utaona Jezebel ndo alikuwa mwanamke mchawi ambaye alikuwa amejipamba. Na ukisoma Biblia vizuri, wanawake ambao walikuwa wanajipamba wote walikuwa ni makahaba, na Jezebel amewekewa ni yeye ni mama wa makahaba wote. Haleluya. Ndio maana ukipaka makeup ni lazima roho ya kikahaba itakuingia, na roho hiyo, roho ya kikahaba ambayo nakwambia ni pepo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Sasa uwe makini sana na makeup, inaweza kuwa unaijua, lakini nitataja ni vingi, lakini nimeanza hivi ambavyo watu wanavisikia mara kwa mara, lakini wanavipuzia. Lakini nimekuja kukukumbusha tena, mwanamke ambaye umeweka shingo yako kuwa ngumu, upendo wa Mungu ni mkuu sana kwako. Ndio maana leo tena Bwana amenituma nije kuambia wanawake wengi wanaingiliwa na mapepo kwa sababu ya mapambo. Haleluya! Hivyo nakusii upate kuyaondoa. Choma hizo makeup, tupa, vunja, haribu, usiharibu maisha yako. Haleluya. Kitu kingine ni mawigi, wigi, rasta, mesh, kusuka vya makamba, kusuka vya mikono, yote ni milango ya mapepo kukuingia. Yaani kabla unaifungulia milango mapepo, kwa sababu wigi sio nywele yako wewe, ni nywele ambao watu wengine wameitoa kwa mizimu yao. Sasa wewe unaenda kuweka wigi eti ya woman hair, unafikiria eti utapendeza, utatisha. Nywele za mtu mwingine unazivaa kichwani, haujui ana maagano gani. Na isitoshe ni kama vile unamwambia Bwana, hizi nywele zangu sizitaki. So unamsaisha Mungu. Wewe ni nani upingane na Mungu? Sasa unapopingana na Mungu, wewe ni wa Ibilisi, na shetani kazi yake ni kuharibu maisha ya mwanadamu. Lazima atakutumia mapepo ambao wewe umewakaribisha kwako. So wengi munalia mumerogwa, lakini wenyewe mumejiroga kwa sababu mmefungua milango na mumeita mapepo kutokujua, na kwa sababu kutokumpenda Mungu, kutokumsogelea Bwana akufunulie siri za huyo adui. Mungu wetu sisi anakuaga wazi, ukimpenda atakufunulia mambo ya sirini. Maana mwimbaji akaimba kwamba siri za mbingu zafunuliwa waombaji, kanisa la Bwana lijengwe kiroho. So siri za mbingu, Bwana anatufunulia vitu vinavyojificha ambavyo vinaweza karibu maisha yetu ili tujengwe kiroho. Sasa hivi nimekuja kukufunulia siri hizi ili ujengwe na upate kubadilika, ili mwili wako isiwe nyumba ya mapepo, nyumba ya wachawi kuchezea. Hapana. Haleluya. So wigi, ogopa sana wigi, ogopa mamesh, marasta, vya kusuka, vya mauzi, vya makamba, vya mikono, yote ni milango ya mapepo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Maana kuna wengine hawasuki rasta, wanajua ni dhambi, wameacha mawigi lakini wanasuka vya mikono. Angalia hali zao, bado wanalalamika, bado wanalia, wanawangiwa kila siku na wachawi, bado wanalishwa mavitu, bado wanapigwa na wachawi, bado wanakimbizwa kila siku na mambwa, na unakuta wanashindwa, wengine unakuta wananatwa na minyoka kwa sababu wamesuka vya mikono. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo epuka sana aina yoyote ile ya kusuka. So nyingine ni kupaka rangi za kucha, ya marangi ya kucha. Wengine wanakuza kucha zao zinakuwa ndefu kupitilizia. So kwa hiyo yote maandiko pia ambayo yako hapo, hiyo Petro kujipamba kwenu kwa hii inaongelea hapo hapo, hiyo nayo Wafalme nayo inaongelea 9:30. Pia vyote utaviona hapo ukisoma kwa muda wako. Haleluya, Bwana Yesu atusaidie. Kitu kingine cha kuepuka ndugu yangu, kuchubua ngozi.
Haleluya. So maana kuna wengine hasuki ya mikono lakini amechubua ngozi kwa sababu anataka aonekane mweupe. Akivaa kitambaa asionekane eti ni mshamba, ile rangi yake eti awe anatishia watu. Ndugu yangu, unajifungulia milango ya mapepo bila wewe kujua. So kama una mafuta ya aina yoyote, kwa sababu mafuta sasa hivi sio Calorite tu ambayo inachubua ngozi, mafuta ni mengi sana. Kuna binti mmoja alikuja, alikuwa anaonesha mafuta ambayo anajipaka, alikuwa juu kama anachubua ngozi. Nikamwambia mafuta yako inachubua, Bwana anayakataa mafuta, kwa sababu nilikuwa naona uwepo wake, nasema huu ni weupe wa feki, huu sio weupe wa wanadamu. Na kweli nikamwambia nioneshe mafuta yako, hiyo uweupe wako sio wa kweli. Aliponionyesha mafuta yake tukasema, si unaona rangi ya mtu hata kama uko mweupe aje, weupe wa kweli unajulikanaga tu, na weupe wa uongo wa kuchubua unaonekanaga. So wengi wenu muko weupe, lakini bado hamjaridhika na rangi ambayo Mungu amekupa, bado unatamani tu kuongezea. Hii mafuta yenyewe ishaandika kwamba inatoa vitu vyeusi. Mafuta hata mimi nakwambia eti inatoa black vitu vyeusi vyeusi kwenye uso wako, ujue tayari muko hydroquinone ambayo inakuwa inachubua, lakini watakwambia haichubui, ni uongo. So wengi mnajichubua na mnajikuta mbona ninaombaga, Mbona ninafunga siku 4 siku 3 kavu ninafunga, haje tu nina maroho, haje tu ninafungwa. Angalia mafuta unayojipaka. Wanawake wengi wameingiliwa na mapepo pia kwa sababu ya mafuta ya kuchubua ngozi, vimafuta vya harufu kali ambavyo vinaita pepo. Maana pepo pia inavutiwa na maarufu makali makali. Maana unaga perfume ni baadhi ya vitu ambavyo Roho wa Bwana anavikataa, kwa sababu pepo inaposikia harufu kali za maperfume, mahudi, maarufu ile makali makali tu ambavyo Waislamu huwa wanatumia, huwa inamwingia mtu moja kwa moja. Jalishi huko mama maombi, huko dada wa maombi, huko dada mtawa, pepo itakuingia. Ndio maana unakuta mtu anatoka kwenye utawa, lakini akiombewa mapepo anaripuka. Juu ya nini? Amemperfume. Juu ya nini? Mafuta vina anajipaka. So tuwe makini, chunguza mafuta yako. Haleluya. Haitawezekana wewe mtu ambaye unaomba Mungu kila siku unaota ndoto eti unazini. Kila siku unaota ndoto unalishwa, mara unakula, mara uko kwenye masherehe, mara uko makaburini, mara wapi, sehemu yoyote ile ambayo unajua na ukiamka kabisa unaona hata hii sio ndoto nzuri. Chunguza. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo navitaja kwenye ulimwengu wa roho. Hivyo vinakuwa vinasababisha wewe roho chafu zinakuingia, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye haki. Shetani anaposimama, huyo mtu anatumia vitu vyetu, Bwana atakuacha. Mungu achangamane na uchafu, ni mtakatifu. Na ni ukivisikia ni vidogo, lakini vimebeba ukubwa. Ndio maana unakutaga wanaume wao anaweza kakata wiki anajipaka yake mgando na yuko sawa. Huwa wajali na mafuta mafuta sijui Lakini wanawake wanapenda sana mafuta ya marufu makali, mapafyumu, mani. Na maana unakuta wanawake wametawaliwa na mapepo, haijalishi ameshaacha vimawigi, ameacha kuvaa masuruali, lakini bado vimapepo vimemwandama. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo tunatamani kila tamani, vitu ambavyo havina thamani juu ya maisha yetu. Tuwe makini sana wa mama. Haleluya. Sasa angalia mafuta ambavyo unajipaka. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mikufu, shanga, hiyo yote. So unajua mikufu, mashanga tunajua, mahereni, kuna za mapuani, kuna za ndani ya maulimi, kuna zile mashanga za wanawake wanapenda kuvaa za mviuno, kuna za miguuni, kuna mapete. Hiyo yote huwa inasababisha wanawake wengi kuvamiwa na mapepo unapovivaa vitu kama hivyo. Ni milango ya kuzimu. Haleluya. So unapovaa mahereni ujue wewe ni rahisi pepo kukuingia kwa sababu umevaa vitu vyao, huwa wanavidai. Ndio maana unapoona mtu anaombewa, pepo huwa anakataa kutoka, inasema ana kitu chetu, hatutatoka. So wakati wanatoa ile pete au wakati wanatoa ile mahereni, unakutaga inahaga. Na kuna wengine hata kisuka ya mikono, pepo inasema hatatoka, amesuka aina za miundo yetu, akivumuliwa nywele pepo inatoka inaaga. So unakuta ni vitu vidogo jamani, Mungu wangu, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni vikubwa. Na ndio maana unakuta namba kubwa ya wanawake wametawaliwa na mapepo kwa sababu tumejana na vitu vingi sana. Bwana Yesu atusaidie ndugu zangu. Sasa angalia kama una mashanga, mapete, mikufu, vyote hivyo. Na hivi vitu ukisoma Isaya 3:16. Isaya 3:16, yaani mstari wa 16 pale unashuka. Naona ni vingi nikisema nianze kukusomea, lakini najua kuna wengine ambao wananiangalia ambao hawakupewa neema ya kusoma. Najua kuna familia zimoja watoto wanawake walikuwa wanaambiliwa wenyewe ni wakulima tu au ni wa nyumbani tu, kusoma kwa ita hakuna maana yoyote, wanaume ndio wanapaswa kusoma. So wako wa hivyo, na ndio maana huwa najitahidi pia niwe ninasoma ili wengine ambao hawakubahatika kusoma wapate pia kuelewa. Yes, acha nijaribu kusoma kama itawezekana. Isaya 3:16. Soma kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Bwana asema wanawake wa Sayuni wana kiburi, wanatembea na shingo ndefu. Ile kutembea unakuta ya kujidai, wakikonyeza kwa macho yao. Ndio maana unakutaga wanawake wazinzi mara nyingi nakuaga unakuta anaangalia mtu anafanya hivi, ndio kukonyeza hiyo. Kwa macho yao wanatembea kwa hatua za madaa, wakiwa na mapambo ya njuga kwenye vifundo vya miguu yao, ambao mnapenda kuvaa vitu miguuni. Kwa hiyo Bwana ataleta majipu kwenye vichwa vya wanawake wa Sayuni. Ujisomee mwenyewe pole pole ili uelewe maandiko haya matakatifu. Bwana atazifanya ngozi za vichwa vyao kuwa vipara. Katika siku ile Bwana atawanyang'anya uzuri wao, bangili, tepe za kichwani, mikufu yenye alama za miezi mwandamo, vipuli, vikuku, shela, vilemba, mikufu ya vifundo vya miguu, mishipi, chupa za manukato na irinzi, pete zenye muhuri, pete za vipuani. Utaendelea, ni ndefu sana. So vitu ni vingi ndugu zangu, jisomee mwenyewe kwa muda wako, maana ni vingi. Nikisema niwe nasoma kila andiko kuprove, na sasa kamaliza hata masaa mawili, lakini kwa nikihitaji andiko na wewe unasoma, kwa sababu kila kitu ambacho kinaletewa, mtu akikwambia ni Roho Bwana ameniambia, mwambie aoneshe andiko gani. Haleluya! Hapo ndo tunatambua kama hiyo ilikuwa na sauti ya Mungu kweli au je. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. So tatu pia inafunguaga mlango. Nilikuwa hivi vitu kuna vimoja nilikuwa najua kweli vinafungua milango, lakini kuna vingine kwa sijui. So ilibidi nimuulize Bwana na anipe na udhibitisho wa maandiko. Unaposoma Walawi 19 na mstari wake wa 28, utajisomea hapo kuhusu tattoo. So ni vitu ambavyo havimpendezi Bwana. So unaweza kuwa ni tattoo umejichora au umeandika tu jina la mtoto wako au baba yako au mama yako au rafiki yako. Wanasema tu unaandika juu ya upendo, au unaweza ukachora tu love. Wengine unakuta anachora anaandika jina la eti Jesus. Hivyo vyote havimpendezi Mungu, ni machukizo mbele ya macho ya Bwana. Haleluya. Na kuna wengine hawajichori matatu, lakini kuna wengine mna ile machanjo, ile machale. Chale, uliwahi kuchonjwa machale nini? Hiyo yote inakuwa ni mojawapo ya yaani unajifungulia njia ya vimapepo kukuingia mikuli. Maana kutaga watu wengi ambao wana machanjo ndani ya miili yao, vile vile wanakuwa na mikuli nyingi ndani ya miili. Bwana Yesu atusaidie. Pombe pia inafungua milango ya mapepo, kwa sababu ndani ya pombe, unapokunywa pombe sakili yako zinaruka, na pombe tu ni dhambi. Na maandiko za mapombe ni nyingi, kama nimeandika. Ukiandika ya ukisoma Wagalatia 5:19 hadi 21.
So pombe, ukinywa pombe umetenda dhambi, ndio ukitenda dhambi ni rahisi pepo kukuingia, maana uko wa Ibilisi. So kwenda kwa wafumu, kwa sababu wafumu ni wachawi. So unapokwenda kwa wafumu, wafumu ni hao waganga hao wa kienyeji hao. So unapokwenda kwa wafumu wale ambao wanapandishaga eti mapepo, oh, nimekuona unarogwa na fulani, wale ni wachawi wakubwa. So unapokwenda kwa wafumu ujue unafungua milango, yani watakutumia jini. Ile jini watafikiria tena kuja kukusaidia ita kama gisi Emiel Katekela alivyosema, ito wafumu hao wachawi hao ni wachawi tu wakubwa, watatuma jini ndani yako ambaye inazidi ile jini ambayo imekutaniwa ndani yako. Utasema tu umepona, kumbe tayari una mijini mikubwa sasa ambayo itakuharibu mbeleni zaidi. So kama uliwahi kwenda kwa hivyo vitu uliwahi kuvifanya, kikubwa ni kutubu na kuviacha. Haleluya. So tuna pia kuna jaribu nimeandika aje. Nishasema hii mavazi ya sani za kuzimu, nishasema perfume pia nishasema. Yeah. Viato vya juu, vile viato vya juu si vya wanawake Ni mojawapo ya milango ya kuzimu. So unapokuwa unavaa viatu vya juu ujue we ni yaani hakuna wa kujificha. Pepo ni rahisi kukuingia, hiyo midudu ya kichawi mikuli ni rahisi kukuingia. Na kuna wengine wanawekewa kuna mikuli aina mbalimbali, kuna mikuli vidudu nini, na kuna mikuli mtu ambaye amesha kufaga, alikufa njia ya kichawi. So huwa wanachukua huyo mtu. Jamani, ndugu zangu, wachawi ni watu wa ajabu, ndio wanaweka ndani ya mwili wa mwanadamu ambaye yuko hai. Sasa huyo inatoka mikuli pia, na kwa tena ni watu ambao waisha kufa, ambaye imewekewa kuwa madondocha, ndio huwa wanazituma pia kukaa ndani ya mtu kuharibu maisha ya mtu. So Bwana anatupenda maana anatufunulia vitu kama hivi. So tuwe makini, tuwe makini ndugu zangu. Viatu vya juu havimpi Mungu tukufu yoyote. Ndio maana kuta mabinti wengi ambao wanaimba makwaya, ma praise and worship pale mbele wakiombewa, wote na kuaga ni chini, wanaanguka na mapepo. Bwana Yesu atusaidie. Haijalishi ni bikira, lazima utakuta mapepo yanamrepuka. Na hajajua wanaume kwa sababu viatu wa juu. Sababu vile viatu vya juu vinakuongezea kima ambacho unadanganya Mungu, yaani unadanganya watu. Unasema mimi ningekuwa mrefu kama hivi, Bwana amekosea kuniumba hicho kimo. Na inabadilisha hata kwa kutembea kwa ile kutembea kwa madaha, unatembea aina ambayo ya kipepo, ya kikahaba, ya kimalaya. Na maana viatu vya juu ambao wanavivaaga ni makahaba. Sio wewe mtu mwenda mbinguni, wewe Mkristo kuvaa viatu kama hivyo. Ndio maana unakuta Wakristo wanalia makanisani, mwisho wanaanza kwenda kunjia zingine ambazo hazimpendezi Mungu, lakini unashindwa kujua chanzo ni nini. Lazima umwambie Bwana, na Mungu atakuwa anakufunulia siri hizi za Ibilisi. Lakini wengi unakuta unavamiwa na miroho michafu, hutaki kumuuliza Mungu, sehemu gani Bwana ambaye nimekukosea? Ni kitu gani ambacho ninafanya ambacho hakiko sawa mpaka niingiliwe na pepo? Maana mwanadamu kuingiliwa na pepo sio kwamba eti ni Mungu anajaribu imani yako, hapana. Hapo umetenda dhambi. Majaribu ya kawaida, maisha nini, lakini pepo inakaa ndani mwako na unasema eti ni Mungu anakujaribu. Jamani, Mungu akujaribu na pepo, eti aruhusu pepo ingie na ikae ndani yako kuharibu maisha yako. Ni wewe umemtenda Mungu dhambi. Malaika ambaye anakuchungaga amekugeuzia mgongo, pepo zikakuingia. Hivyo tubu. Haleluya, bado kingaliki hai. Usiruhusu hiyo pepo mpaka iondoe uhai wako. Hapana. Mlilie Bwana rehema. Ingia hata kwenye mfungo wa siku 2 ukimsihi Bwana kurehemu. Katika maombi ya rehema kuna uponyaji. Katika maombi ya rehema kuna kufunguliwa, ndugu yangu. So achana na viatu vya juu. Maana wanawake wengi wana mapepo kwa sababu ya kuvaa viatu vya juu. Haijalishi anaomba sana. Marangi ile marangi ya nywele. Mara ubadilishe black, mara brown, mara ile marangi. Ni vitu vyote vya kuzima vimpi Mungu utukufu, maana unamsaisha Bwana. Soma Warumi 9 pale 20. Haleluya.
Mafake eyelash, yani unajiongezea, si ndio ya makeup hivyo, unajiongezea kope ambazo sio zako. Zile kope unakutaga zimoja ni nywele za watu, wewe unaenda kuweka ujue huyo mtu kama ilikuwa ni pepo, unakwenda kujibandika. Kuna wengine mnabadilisha macho ambayo sio yako, unaenda kujiongeza macho. Yote hayo ni milango ya mapepo kukuingia kwa uharaka sana. Uwe makini. Bwana Yesu atuone huruma. Nimeshaongelea harufu ya mafuta ya harufu kali, kuangalia mapornography. Bwana Yesu atusaidie. Wakati unapokuwa kwenye TV au kwenye simu yako unaangalia mambo yasiyompendeza Mungu, na sio pornography tu. Unaweza kuwa unaangalia music, unaangalia wa ambao wanaimba secular music, mambo ya michiriko, vitu ambavyo tu havimpi Mungu utukufu. So ni rahisi pepo kukuingia kwa sababu tayari mwenyewe umeifungua hiyo milango, kwa sababu unapokuwa unawachi watu ambao wafai, ambao wana perform mambo ya kuzimu, tayari hapo nyumba yako itakuwa imeingiliwa na mapepo, kwa sababu yuko wazi. Bwana Yesu, utukufu wa Mungu utakuwa umeondoka, na utukufu wa Mungu ukiondoka kwa sekunde, sio tu kwa lisaa, sekunde, tayari ibilisi anaingiza mguu wake. Haleluya! Ndio maana Bwana akisema eti aache mwanadamu kwa sekunde moja, atakuta ameraruliwa tayari. Haleluya! Ndio maana unakutaga watu wanaomba sana, wanaombea, lakini kwa sekunde moja ambayo amemtenda Mungu dhambi, tayari anavamiwa na roho chafu. Sasa makini na kwa maana kutaga wengi ambao wanaangalia mapornography, ma music, angalia hali zao. Maanguko ya zinaa haikusagi, mara ndoa kuharibika. Unakuta hata ndoa ambazo zinapenda sana saa ya wanapotaka kushirikiana mume na mke, mpaka waangalie mapicha za aibu, mapornography, lazima hiyo ndoa huwa haidumu, inaharibikaga, kwa sababu wamekaribisha mapepo iwasaidie, na pepo haiwezi kasaidia kuilea ndoa yako, itaidestroy, itaiharibu, itahakikisha mnapigana, mnachukiana, migogoro ya hapa na pale, kwa sababu kabla ya mjafanya tendo lazima muangalie mambo machafu ambayo yampe Mungu tukufu. Ndio maana kuta wengi wenu mna miroho michafu, mna mapepo, majini, mini, wachawi wanawachezea hovyo, watoto hivyo hivyo pia, na unakuta watu, naona huruma sana, maana unakuta hata watoto ambao wanazaliwa waeleweki. Unakuta mtoto anaua baba yake mzazi, anaua mama yake mzazi. Utakuta huyo mtoto alibebewa mimba wakati wazazi wake walikuwa wanaangalia pornography. Unakuta saa unataka kushiriki na mume wako hilo tendo, nyinyi mnaangalia kwanza mambo machafu ili mshiriki tendo, na wakati mnashiriki hivyo mimba sitaingia, inaweza katokea ikaingia wakati huo. So iliingiwa pia kupitia nguvu za giza. Ndio maana unakuta mtu anaenda kuzaa, kuna wazazi ambao wanazaa pepo, pepo ile mapepo wa pepo watu ni pepo, lakini kwa mfumo wa binadamu. Sasa hiyo yote ni milango ambao wazazi wengi wanafungua, au unakuta unabeba mimba miezi kadhaa, mtoto amefariki tumboni, au mimba inaharibika. Jamani, tuwe makini wazazi, tunakuwa tunaua watoto wetu wenyewe kwa sababu kutokujua, kwa sababu kuangalia vitu vichafu. Unakuta uangalia labda pornography, lakini unaangalia muziki ya kidunia. Yote hiyo inaharibu akili yako, inaharibu maisha yako, inaharibu mtu wako wa ndani ule wa kiroho. Maana hii ni mwili, huu ni livazi tu, wewe uko mtu wa rohoni. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Omba Bwana alinde wokovu wako. Yesu tusaidie Baba. Sio makini na kuangalia mambo machafu na kushiriki pia matamasha mbalimbali zile za matamasha mbalimbali za wacheza muziki au hata au wasanii au waimbaji sijui wanani ambao mnawajua eti oh, ni mwimbaji maarufu anajulikana sana, lakini unakuta huyu mwimbaji japo anaomba gospel, ona watu ambao wako eti wanaimba naye masuruali, wanawake wako kwenye masuruali, wako kwenye ma makeup, wako kwenye manguo za aibu, hafu wewe unaenda eti kushiriki hapo. Nilitakuwa rahisi kutoka na miroho michafu. Na utakuta wengi wanakuambia nilikuwa ninaona sana, nilikuwa nafunua kitu kabla, wakati tu nimeenda kwenye mkutano fulani na mpaka leo sionagi. Wako wengi ambao wanaongea nao wanawake mpaka unaona huruma. Anakuambia alikuwa anafanya akifika sehemu kutembea, Hakwenda kutembelea ndugu zake, sema eti halali tu siku moja, atafunuliwa eneo wacheo ambao wako hapo, atafunuliwa vitu vingi, lakini vyote vimezima kwa sababu maisha ya nini ya dhambi, kwenda kukila mikutano ambayo Mungu hajamwambia aende. Bwana Yesu atuonee huruma sana. So tunapoangalia kuhusu nyimbo, soma Amosi 5 na mstari wake wa 23. Yes. Mhubiri pia, Mhubiri ilikuwa ni 7. Oh, sikuandika. Pia kitabu cha Mhubiri kinaongelea kuhusu nyimbo. Yeah. So ukisoma hiyo Amosi 5:23 itakuambia Bwana anaongelea jinsi gani anavyochukizwa na manyimbo za watu ambao hawampendezi. Yeah. So unapokwenda kusikiliza hao waimbaji wa gospel lakini ambao wanaishi maisha ya dhambi, pale kuna kuwaga ni miroho michafu ambayo imetawala pale. Tuwe makini sana ndugu zangu. Yeah. Kitu kingine ambacho sehemu za michezo, nimeanza kwanza na ile ambazo tunafahamu. Sehemu za michezo mbalimbali inaweza kuwa kwenda kwenye mipira ya hizo zote, sehemu kama hizo inakuwaga ni rahisi sana mtu kuingiliwa na hizo roho chafu, kwa sababu maeneo hayo inakuwa ni maeneo tayari ambao wale wacheza mpira au wenye michezo mbalimbali tu, inaweza kuwa sio mpira, hata michezo nyingine tu ambayo inajulikana tayari, hayo mashindano ambayo yanapitikaga hapo, ujue kuna wamezindika vitu wa hiyo eneo. Kabla nyinyi hamjaja hapo, wenzenu usiku walikuja kufanya matambiko ya ajabu. So ni lazima mapepo yawe hapo ya kila aina. Ndio maana inabidi tuwe makini ndugu zangu, tuwe macho. Masokoni hivyo hivyo, kuna watu wanaendaga masokoni, ameenda ameweka mairinzi ili wateja wamfurahie nini, so na hivyo tu ni vya mapepo tu. So na je, tutakosa kwenda masokoni? Hapana, lakini tu tunamshirikisha Mungu kabla tujaenda maeneo moja ambayo ni rahisi sana mtu kuvamiwa na hizo roho chafu. Lakini usiseme eti unaenda baa afu ukasema eti wewe unaenda utaomba Mungu pale, haijalishi utaomba. Yeah. So Bwana hata kufata kwenye baa, nilikuwa nazima sauti kwa sababu na mimi imekatika. Bwana hata kufata kwenye baa eti akuchunge. Hata roho na akili zimtumikie Bwana. Sio kwamba eti unaona shimo liko hapo unasema eti nitadumbukia tu malaika wataniokoa, hapana. Au unajitupa, unajipandisha kwenye gorofa eti ujitupe chini eti Bwana atakudaka. Mungu anatumika na akili ya mtu, imani ya mtu. Sasa unasema eti kuna imani zingine ni za zipotovu. Kama hizo mtu anaenda kwenye gorofa eti anajitupa chini eti Mungu atamuokoa, hiyo ni imani potovu. Haleluya. Lazima hata roho na akili zimtumikie nani? Bwana. So ni lazima uwe makini. Haleluya. Majalalani. Hii ni kwa sijui. Lakini nikakuja kugundua Mungu ni msafi. Ya. Na ukisikia hata shuhuda mara nyingi za hao watu wa giza ambao wameokoka wanakuambia hata jalalani ilikuwa ni masehemu zao sana wao kutembea. So, maana napenda sana sehemu chafu. Wachawi wanapenda sana sehemu chafu chafu, chooni, majalalani, sehemu chafu chafu. Sasa tuwe makini. Unaweza kwenda sehemu ukakuta labda unajua zile jalala za Maafrika unakuta ziko tu wanatupa nje. Wewe unaenda kukaa hapo tu unapunga hewa, hapana. Maklabu nishaongelea kuweka vitu vya harufu kali ndani. Unakuta una spray vitu vya harufu harufu ndani, maudi, manini. Kuna zile zingine tu za kizungu kama Marekani za kizungu tu nzuri, lakini pia sio nzuri kwa sababu nyingi zao zina chemical kali. Unapokuwa na spray kila siku harufu na ile inakuingia inaletaga kansa. Ina maana hapa magonjwa ya kansa yako juu, sio tu kwenye vyakula vya makopo, lakini pia hata kwenye ile maarufu ambayo tunamimiaga ndani ili kuondoa harufu mbaya pia inaletaga kansa. Ndio maana tuwe tunajitahidi kuweka vitu vya natural, vile vya asili, unapika tu jikoni ile harufu inaingia ndani. Yes, majani tu ya mazuri.
ambayo haiwezi katuletea shida. So pia unakuta umeacha hiyo yote vitu ambavyo baadhi ambavyo nimetaja hapa, lakini kwa sababu ya kuminamina maarufu makali makali ndani, ukajikuta tu kichwa hapa na hapa, kichwa kuuma, kichwa kuuma, kichwa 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 hapa utosoni, kama kunataka kutoka kitu kwenye utosi, unasikia kunataka kutoka kitu. Ama angalia vitu ambavyo huwa unamimina ndani ya nyumba yako, lazima uwe makini. Kuja kuwakumbusha, inawezekana unavijua, lakini perfume tu ya mwili sio ambayo tu inaita pepo, hata vile vya ndani ambavyo mnamimina mimina, ile ni hatari. Tofauti na mapepo vinaleta magonjwa ya kansa. Ile ni chemical inapokwenda kwenye kifua chako, kwenye mapafu yako, inaendelea kuharibu. Tuwe makini ndugu zangu. Amen. Tuwe makini sana, sio kila kitu ambao wahubiri lazima waseme. Haleluya. Sherehe hiyo wengi tunajua na ni sherehe. Kuna sherehe za ndoa, kitchen party, birthday party, sherehe za mbalimbali tu zenye tunajua. So masherehe ya aina yoyote, hata kwenye baadhi ya mikutano ambao watu wanaenda mikutano ambayo sio kwa ya Bwana, ya Injili, huko kuna kwa hatari sana. Watu wanakuja wanapewa masumu huko, watu wanakuja wanarogwa huko. So lazima uwe makini, maana kuna sherehe zingine ukienda muziki itapigwa hapo ya kidunia, kuanza gisi umeingia mpaka gisi utakavyotoka. So epuka sehemu za masherehe za kipagani na hata zile za kidini. Hakikisha watu kweli ni Mungu amewaambia weke huu mkutano, au wewe mwenyewe ujiulize, Bwana amekuambia ushiriki huko? Maana wengi wamerogwa kwenye mikutano. So lazima uwe makini na masherehe. Amen. Maana ukiona hata huyu Herode mpaka ameendaga kuingia kwenye dhambi ya kukata kichwa cha nabii Yohana kwa sababu ya masherehe zake tu za kijinga. Akaita mwanamke binti amchezee, huyo binti akaenda kumwambia mama yake, niombe nini? Etaomba kichwa cha Yohana. So sherehe zilikuwa mara nyingi za wapagani. Lakini ukiona toka Bwana alianza hubiri Injili, mitume, hakuna sehemu ambao walisherekea. Walikuwa ni watu tu muda wote wanatafakari. Yani hawakukuwa na muda wa michezo, hawakukuwa na muda wa eti oh, sherehe iko hapa twende. Leo ni siku ya Petro, leo ataenda kusherekea juu ya mtoto wake. Havikukuaga. Leo ni Mathayo, leo ni hakuna. Uliwahi kuvisikia wapi? Walikuwa ni maneno ya Mungu tu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie ndugu zangu. Mimi nakusihi tuishi kama watumishi wa Mungu walivyoishi ndani ya Biblia. So tutaendelea na mwendelezo. Tumesha kwanza hapo. Mungu awabariki. Bwana aendelee kutusaidia. Hivi vingi nimesha kwanza hivi, bado hizi nazo, na Bwana akinipa nafasi tena nitatoa part 2 ya vitu ambavyo Bwana ameniambia. Vingine hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui, nilishangaa nikasema hao. Lakini naweza kwa hivyo ambavyo wengi tunavifahamu, kutaka kuwakumbusha, na kuna wengine ni ya mara kwanza labda kuvisikia. Haleluya. Baba, nakushukuru kwa neema hii ajabu. Tawala mioyo yetu sisi wanawake Mungu. Ninaomba Bwana ukapate kumsaidia mama huyu ambao Mungu amejiamanisha, amejifungamanisha na vitu visivyostahili. Bwana wa majeshi, kupitia video hii Mungu umpe roho ya kujihukumu, umpe roho Bwana kuchukua hatua, aache mambo hayo anayoyafanya sio kupendeza, ambaye anasababisha kila wakati amefungwa na miroho michafu. Hivyo Bwana, naomba Mungu lete maarifa, akili, ufahamu ndani ya wanawake. Bwana utusaidie na kutuongoza, turehemu na kututakasa, utubadilishe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom. Barikiwe na Bwana.